Na vipi kuhusiana na mazingira mengine mwanangu? Na mimi siwezi nikapata chuma. Mimi natembea na chuma mwanangu.
Ya, chuma kipo hiki hapa chuma. Usio wasiwasi. Mkuu akifika tu lazima atakupa chuma kama hiki hapa.
Kione kwanza mwanangu.
Hii hapa wewe, chuma hiki hapa.
Chuma kama dhahabu mwanangu.
Kwa nacho makini.
Ndio.
Hilo sio toi wewe, angalia.
Hamna.
Kwa makini.
Ah, yani mwanangu hapa. Hapa dili zinaingia hapa.
Ndio maana vitu vinatumika hivyo kwa kazi kama hiyo.
Ndio. Yani hapo mwanangu.
Angalia vipi, mbona cheki cheki vipi?
Hamna.
Angalia bana chuma hicho.
Oya. Kaa hapo hapo.
Kaa hapo hapo. Nisamehe bro.
Kaa hapo hapo. Huyu jamaa, begi liko wapi? La yule jamaa Marekani.
Lipo kwa mkuu. Usiniue bro. Bro usiniue. Nisamehe.
Yaani mimi ni mtu mbaya sana, sawa? Mimi ni mtu mbaya sana.
Nisamehe.
Leo ni siku yako ya mwisho.
Odi.
Karibu.
Vipi?
Fresh. Karibu shemeji.
Ah, Sky. Wala hata Sky Fabi. Hivi shemu, utaendelea kunidanganya mpaka lini?
Kudanganya kivipi yani?
Unidanganya kivipi? Maana ulianza kusema sijui brother zako anakuja, sijui ya hiyo wiki, sijui Jumatatu, mpaka hivi leo tunaenda kwa wiki ya pili. Mtaendelea kuvumilia mpaka lini? Mpaka lini utaendelea kunidanganya?
Ni kweli imechukua muda, ila haimaanishi kwamba mimi nakudanganya, hapana. Ila naweza nikakuomba kitu kimoja au nikuombe kitu kimoja tu. Hadi itakapofika kesho atakuwa tayari ameshafika.
Kila siku kesho. Kila siku kesho. Naona kama vile unaendelea kunidanganya, kama vile unanipotezea muda wangu. Basi kama haji wewe niambie, mimi niishi maisha yangu.
Haina maana kwamba haji, hapana, au haina maana kwamba nakudanganya au nakupotezea muda. Ni sawa, muda umepita kiasi kwamba nilikuwa nimekuahidi atafika wiki iliyopita, lakini kuna changamoto tu zilijitokeza. Na hata hivyo, mbona muda upo tu wa kumsubiri? Ina maana kwamba tutalala leo hadi kufikia kesho atakuwa ameshafika.
Kesho.
Ndiyo.
Kesho itakuwa kesho kutwa.
Hapana.
Sasa unajua mimi nakuelewa. Sema tu nivyo na kuheshimu. Basi ikipita hiyo kesho, mimi usinitafute tena. Yaani usinitafute tena.
Usijali shemeji yangu.
Kweli niko serious. Yaani leo nakuja hapa sicheki. Unaona leo nacheka? Yaani nipo serious. Yaani kesho ikipita basi.
Basi sawa, mimi nakuhakikishia atakuwa ameshafika.
Basi poa, ndio hivyo.
Ah, safari njema.
Kama kaa. Oya, Doni yuko wapi mzee?
Ah, yeye ameelekea huko. Ha? Sijui.
Doni wewe?
Ameenda na silaha.
Doni.
Nibaki mwenyewe hapa tu.
Anakuachaje peke yako mwanangu wewe? Wagusa hiyo mwanangu.
Kwambia ni hatari.
Lakini kwa amani hapa.
Amani ipo.
Amani ipo kabisa.
Familia. Vipi mbona amedai kwamba nani silaha zifanyi kazi?
Zinafanya kazi
vipi yani shehe?
Mimi nashindwa kuelewa. Maana mimi mwenyewe nimetest test hapa nimeona haipigi kabisa.
Mbona silaha zinafanya kazi?
Ah, wewe sikia, ngoja mimi nimtestie huyu. Mimi ngoja nikutestie. Maana sisi tumeondoka silaha zinafanya kazi. Sasa mimi ngoja nikutestie.
Hamna mwanangu. Acha bwana, acha hivi.
Au vipi?
Safi bwana. Tani mwanangu. Natakiwa mnifundishe mwanangu na mimi nijue.
Mazingira.
Mwanangu. Juu huko. Ah. Yaani hata ni kama dhahabu mwanangu. Kama dhahabu.
Mwanangu sisi tumeenda huko tumepiga mzigo. Maelekezo, tunacheki mazingira.
Vitu
Mimi si nilikwambia.
Mimi nilikwambia, nilikupangilia.
Yaani hapa nakwambia mchongo.
Tulia kwanza sasa mwanangu. Vipi mbona kelele sana mwanangu? Huyu jamaa anakuaga jau sana mwanangu. Vipi? Sikia, tupangilie ule mchongo wa dhahabu ule.
Mchongo wa dhahabu.
Sisi tukafanye kazi chapo hapo.
Yaani hapa sasa huo mchongo wa madini wanangu, huo mchongo
Unatoa mchongo chapo mwanangu, mchongo
nataka niwape ramani mwanangu. Nataka niwape ramani.
Tolee huko.
Oya, chini ya ulinzi. Sawa. Kimya. Oya, wewe.
Ndio mambo gani tunafanyia?
Kimya. Unanijua? Unanijua? Oya, mimi ni muuni. Mimi ni muuni.
Acha masiara mwanangu.
Wewe, mikono juu.
Sawa.
Magoti. Hote. Mbau zenu nyinyi. Nyinyi mnanijua? Wewe jamaa, wewe unanijua? Wewe unanijua? Sogea huko. Sogea huko. Kaa hapo hapo.
Oya mwanangu, wewe tumekupokea fresh tu hapa.
Hamna. Wewe unanijua wewe? Alafu wewe. Oya. Tulia hapo hapo. Begi liko wapi?
Begi hili hapa.
Nimeteka mtu ambaye ametoka Marekani. Nimechukua begi lake.
Hapa baba.
Kuna vitu vyake.
Shusha bastola tuongee.
Viko wapi?
Hii hapa.
Vimeenea.
Vimeenea vyote.
Vimeenea.
Chukua chochote begi.
Vimeenea.
Vyote vimeenea.
Ukikosa hata kidogo na kufyatua.
Chukua chochote.
Toka, kimbia.
Ombe ahangibwe wabitangacha atangile Yesu mgonjwa wake.
Achwe utowela o eya ete achibolengela ya omwikolo.
Manje, manje, S-A, manje, manje, manje.
Upweke dada, yani hata timu za mpira mnaga huko kabisa.
Mbona vipo kangu?
Kweli? Nakosa hata maskani, hata sehemu ya kuzungukia.
Tapata, usijali. Takupeleka sehemu hapo.
Upweke ni mwingi sana.
Upweke? Mbona mimi nipo kaka?
Ah, si kuna muda ukienda huko unakwenda.
Ndio nini hiyo? Kumbe muda wote nakupigia simu uko na kinyago wako hapo. Ndio nini sasa? Priska, nini ambacho upati kwangu? Mwanaume mwenyewe takataka huyu, sijui umemokota wapi? Wala kenye tatizo leo ni malaya sana. Haya, endelea na mwanaume wako hapo.
Ni nani yule? Naitwa Kinyago. Ni shemeji au? Ni nani yule?
Tale byambese binalengea.
Oh.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ndio. Niambie.
Poa.
Kwema.
Kwema. Sikutarajia vivyo kwa tukalipia. Sitarajia kama ungekuwa mteja wangu leo.
Kwa hiyo sina mwili.
Nao.
Vipi huduma lakini unaifanyaje?
Huduma ipo.
Ipo? Okay, twende basi. Ni chumbani eh?
Eh.
Okay.
Karibu. Vipi changu tuanze kazi.
Hela ipo. Una wasiwasi na mimi? Hela ipo. Wewe jiandae tu, mfanye mnavyofanyaga kwa kujiandaa. Hebu subiri kwanza. Ngoja kidogo tuongee. Kitanda kizuri.
Asante.
Usema nani Pendo eh?
Ndio.
Ndio unakofanyaga kazi hapa eh?
Ndio. Hapa.
Hongera. Hivi kwa siku labda ile amna unaingiza shilingi ngapi? Kwa namna ya wanaume.
Kidogo sana 70,000, 80,000.
Kama wanaume wangapi hivyo?
Au ni wanne au watano.
Wow.
Inategemea na siku yenyewe.
Una muda gani kwenye kazi hii?
Na mwaka mmoja tu.
Unaipenda hii kazi?
Hapana, ni maisha. Nikipata wa kunitoa naweza nikatoka. Sio kwamba napenda.
Kwa hiyo unafanya kwa ajili ya maisha kwa magumu.
Ndio.
Una familia tayari?
Na mtoto mmoja.
Ana umri?
Ana miaka 8, anaishi na bibi yake.
Sasa unasema akitokea mmoja akikuwezesha uache hii kazi, unaweza ukaacha?
Ndio, naweza nikaacha.
Kweli?
Ndio.
Ndio, nani aliyekushauri kufanya kazi hii?
Hakuna aliyenishauri, ila isipokuwa ni maisha tu. Leo unalala hivi, kesho unaamka vile.
Mwenzio hafanyi kazi hii tena, unalijua hilo? Nimewaambia siku ile.
Ndio.
Nafikiri umeshangaa kuniona. Mimi siwezi kufanya hayo mambo. Samahani. Na nilikuja kwa nia moja tu. Kwanza nione unakofanyia kazi, lakini pia nikushauri kama ndugu yangu. Unaonaje kuachana na hii kazi?
Ni vizuri, naweza nikaacha sawa, lakini sijapata kunitoa, sijapata chochote kilichokuingia.
Nitakupea mtaji.
Wow.
Lakini sio kuacha peke yake. Nataka uachane kabisa na haya maisha, utoke kwenye ulimwengu huu. Unamjua Yesu? Unamsikia, unamjua au vipi? Au mfa?
Namsikia.
Unajua kama hapendi haya? Unajua kama kuna maisha mengine baada ya haya?
Ndio.
Unaonaje wenzako wakinyakuliwa, wewe unatupwa kwenye moto? Utaweza hukumu hiyo au ujali kwa sababu una imani nayo? Sasa ni hivi, okoka, acha ya mambo na kupea mtaji, sawa?
Tashukuru.
Ningependa ufungaje virago vyako leo, uache ya mambo.
Sawa.
Na kuna sehemu utakuja nyumbani, huwa tuna vipindi pale, tutakuwa tunashauriana ili kukukuza zaidi kiroho. Acha haya mambo.
Sawa, nashukuru.
Si ulisema ulikuwa uyapendi?
Ndio.
Please uyaache.
Sawa.
Kama ni mtaji nitakuwezesha, sawa?
Tashukuru sana.
Tushukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa kutimiza hili ulilonituma nilifanye kwa watu wako. Dada huyu ambaye ni Pendo naye amekiri kuacha kazi hii na kukufuata wewe. Bwana, tunaondoa hali ile yote.
Byamese binalengea londo lwa Yesu lwabika kecha.
Sawa, kama nimeita hichi kikao hususan ambaye namlenga ni dada Dori hapo. Ulisema Dori ndio jina lako, si ndio? Ameniambia huyu wakati napanga kuwaita. Sasa dada Dori, mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni missionary, mjumbe wa Kristo. Hiyo ndiyo kazi yangu, kueneza habari njema mahali pote. Nafikiri unaona mwenzako alivyo sasa hivi. Unaona pia na dada huyo. Lakini pia hata juzi hapa nilikuwa naye huyo. Tumeongea habari njema ambayo Mungu alitaka tueneze mahali pote. Naye pia amekiri na amekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nikaona sio poa mwenzetu abaki mwenyewe. Kaona haya inanibidi niitishe hiki kikao nikusogeze mama. Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo ya kuacha na kuungama dhambi na kuingia kwenye maisha mapya ambayo ni ya kumfuata Kristo Yesu. Ni muda sasa wa kuacha hiyo kazi. Acha hiyo kazi mama. Karibu kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yaani kiukweli kwa mimi nitakudanganya na pia nitamdanganya Mungu, siwezi kuokoka kwa sababu Nimeshazoea mambo yangu nayoyafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo kuokoka siwezi.
Wenzio walikuwa kama hivyo.
Jamani, siwezi. Wache wawe, mimi siwezi na haitokuja kutokea hata siku moja. Siwezi na haitokuja kutokea.
Dori. Najua mimi ni rafiki yako sana. Ningekuomba tu achane hiyo kazi.
Wewe wakati unaacha si uliachishwa? Kwani wewe kwa wewe ulivyoachishwa na mimi nataka uniachishe. Haitokuja ikawahi ikatokea hata siku moja. Nimeacha. Yaani kule ni makao makuu. Siwezi.
Dori.
Siwezi.
Nataka ubadilike rafiki yangu.
Ubadilike wewe na huyo, afu kule ni mtarudi na mtakuja pia. Karibuni sana na ninawakaribisha. Sina mengi ya kuongea na nyie.
Ni mgumu eh?
Hatari.
Lakini bado nafasi ipo, endelea kuongea naye atoke kwenye dunia ile, si dunia nzuri ile.
Ni kweli atabadilika.
Atabadilika.
Bado neema haijamfikia.
Asante sana.
Bado mwanzo atabadilika, atakuwa vizuri.
Amen. Uko kwenye kifungo?
Ndio.
Asante. Endelea hivyo hivyo na kuomba sana hiyo jini itoke hiyo ya uzinifu.
Amen.
Inachwamanya oetelela lotoshimone.
Kaka.
Dada.
Umeshindaje?
Salama. Sijui tokako.
Niko sawa.
Fresh.
Nakuona.
Mbona hujaleta chakula? Unasema naenda kununua chakula.
Leo nina jambo. Kila siku nalalamika zawadi, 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 zawadi. Leo nimekuletea zawadi. Nikupe? Pima hii.
Kofia. Kwa ajili ya madonda? Okay, vizuri sana.
Umependeza.
Iko sawa? Kaka yako handsome.
Haya, nimekuletea na nguo.
Umenunua nguo? Na ni kweli vinu vya usingae. Tuangalie kwanza. Za kwangu.
Namshukuru Mungu wangu kwa kunikutanisha na wewe. Nimekwisha mkubali Yesu na yote kwa sababu yako. Na kwa sasa ninataka unioe uwe mume wangu, kwa maana ukiwa mbali nami misuli ya imani yangu itayumba.
Kwanza ninasema asante kwa Mungu kwa vile umetoka kwa tumwa wa dhambi. Pili nilitaka uwe mtu mwema ili upate kibali kwa Baba. Kusudi langu mjue Yesu na wala sio mahusiano. Kusudi langu mjue Yesu na wala sio mahusiano.